Tunakaribishwa hivyo na ni kama soundtrack ama track namba 1 kwenye album mpya ya Rayvanny, Sound From Africa. Album heavy kweli kweli. Sasa hivi hapa napo kwenye screen yangu nimeweka ni Audiomack. Sasa hivi hapa tunavyozungumza ni saa 1:16 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2021. Streams ambazo naziona hapa ama streams ni 3,600,000 ama 3.62. Nikirefresh naamini hapa kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana. Hiyo ni platform moja peke yake ambapo tangu album ya Rayvanny Sound From Africa ingie, iwekwe kwenye platforms mbalimbali za kustream. Kwa upande wa Audiomack imesikilizwa kwa hiyo ni zaidi ya milioni 6, milioni 3.68 sasa hivi.
Na hiyo ni Audiomack peke yake.
Yeah, hiyo ni Audiomack peke yake.
Sio mchezo. Ni namba kubwa sana hiyo, kwa sababu album imetoka leo na haina muda, ni masaa tu tunasema tangu imetoka.
Yeah. Yes.
Sasa imagine ndani ya masaa kama hayo tayari namba kubwa kabisa hiyo ya watu wameweza kusikiza album yake. Ni mafanikio makubwa sana kwa Rayvanny kuweza kuyapata ndani ya muda mfupi sana kupitia Sound From Africa.
Au sio?
Yeah.
Na kutokana na uzito wa album hii tunaipa heshima pia kuipa review nzito kabisa. Karibu, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na Chris Favors. Naichambua ngoma hii track by track, track ya kwanza mpaka ya mwisho. Kuna zingine ambazo zimekwisha toka katika album hii hatutazigusa. Kwa hiyo tutaongea zaidi zile ambazo na mimi na ama sisi na wewe umezisikiliza kwa mara ya kwanza kabisa kwenye album hii. Track ya kwanza ni Sound From Africa, ndio jina la wimbo ambalo limebeba jina la album hii. Na katika hii track amshirikisha Jah Prayzah, ni msanii kutoka nchini Zimbabwe. Na ni nyimbo ya taratibu, kuna gitaa linapigwa mwanzoni pale, afu Rayvanny anaimba Sound From Africa na kuna makelele fulani hivi kama ya Kimasai. Yeah.
Na kiukweli ndio maana imebeba jina la album ngoma hii. Of course ukienda kwenye platform zingine kama Boomplay, hiyo nadhani ni sijui ni ngoma ya ngapi huko chini. Ngoma ya kwanza ni ile na Nasty C, wamepichanisha hivyo.
Ah.
Track ya kwanza kwenye platform ya Boomplay sio hiyo. Hiyo ina maana ipo kwenye Audiomack.
Okay. Kwenye hata kwenye Apple, by the way, kwenye Apple Music track ya kwanza ni hiyo.
Yeah. Okay.
Labda kwenye track list yake kwenye cover tuone arrangement zikoje.
Yeah.
I think itakuwa ni kuna mfanano ule ule.
Okay.
Yes, ndio hivyo hivyo.
Ndio hivyo hivyo.
Ndivyo zinavyotakiwa kupangwa.
Basi walivyopanga kwenye Boomplay ni tofauti.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni ngoma fulani hivi ukisikiliza kama unavyosema mahadhi ya Kiafrika tunayasikia. Ndio maana sasa imeweza kutoa hilo jina la Sound From Africa. Jah Prayzah, Rayvanny na melodies ambazo zimesikika humo ndani. Unajua kuna zile ngoma fulani ambazo ukisikia unapata ile vibe kwamba niko Afrika sasa hivi.
Yeah.
Mara nyingi sana tunaona kwenye mazingira ya utalii, aidha mkuja wageni, kuna hizo zinapigwaga sana kuonyesha kwamba hii
Kama unaangalia The Lion King, eh?
hii sasa ni Afrika, tumeingia Afrika. Kuna hizo itasikika marimba kidogo, kuna vitu fulani vya Kiafrika, ngoma kwa mbali na nini.
Yeah.
So ndo vitu ambavyo vimesikika kwenye ngoma hii Sound From Africa. And of course nadhani aliona hapa amepata jina sasa la kubeba album na tafsiri nzima hiki ambacho amekiweka humu kupitia album hii.
Rayvanny anajivunia kuwa Mwafrika, anataja milima na mabonde, bahari, nyumbani nyumbani. Nimependa sana anapotaja milima na mabonde, unasikia kuna effect ya ndege zinalia kwenye, kama umevaa headphone utasikia hizo sauti.
Yeah.
Akisema bahari utasikia effect za maji kwenye mixing yake hapo. Lakini pia Prayzah ameimba kwa Kishona, ni lugha ambayo inazungumza zaidi nchini Zimbabwe. I hope I'm right. Amefiti vizuri sana mimi naona kwenye instrumental hizi kutokana na uimbaji wake, na pia nasikia vigelegele fulani pia vinapigwa wakati anaimba.
Yeah.
Ule Uafrika, unajua ule wale kina mama wanapiga vigelegele kwenye harusi, kwenye nini, unaona, yani it's truly African.
Yeah.
Unaona?
Unajua Jah Prayzah amenikumbusha enzi zile za yule mzee aliyofariki Zimbabwe. Nani yule mkongwe?
Oliver Mtukudzi, yeah.
Oliver Mtukudzi. Kuna flavor fulani alikuwa anaimba yule mzee. Yaani ni miongoni mwa wazee wachache sana ambao walikuwa muziki wao ukiusikiliza unaisikia Afrika. Yaani ukisikia ngoma zao unaiona Afrika hii hapa.
Au sio?
So nadhani ni kitu fulani ambacho pia Jah Prayzah ameleta Uzimbabwe fulani humo ndani ambao ni amazing kabisa.
Naam. Yeah, perfect kabisa kufit kwenye hii.
Yeah.
Lakini pia jina la album kuwa ndo track namba 1 ya kufungua album inaukaribisha vizuri sana.
Yeah.
Kama ulivyosema, kama unavyosafiri, unavyoona karibu Dodoma, karibu Dar es Salaam, sasa ndo unaingia pwani.
Yeah.
Ni kama inakukaribisha hivyo, au sio?
Kabisa.
Track ya pili ni Tetema, hii ngoma inafahamika, kila mmoja anaifahamu. Track ya tatu ni Senorita, akamshirikisha, huyu ni mwimbaji ambaye anafanya muziki akiwa Ufaransa. Ni msanii mkubwa sana, amewahi kumshirikisha Lil Wayne.
Lil Wayne. Yeah.
Naona James ni msanii mkubwa sana humu ndani. So humu ndani, by the way, ni ule uimbaji wa Rayvanny ambao kama umesikiza album utakuwa umeusikia kwenye track nyingi sana. Uje nikupe tango, sijui kama Huda, Shep Sanchoka, uimbaji fulani typical Rayvanny.
Yeah. Kuna mashairi yake ambayo unaweza kusema aliyaleta alafu akawa ameinspire watu wengi sana wakawa wanafanya.
Yeah.
Namna fulani ya uandishi, anaongea kitu anafananisha na vitu. Either mtoto mzuri atamfananisha na kitu fulani ama hiki na yani kuna ufananishaji huo wa vitu kwenye ngoma zake nyingi sana amekuwa akifanya hivyo, na imekuwa ni kama identity yake, kwa sababu hawezi Rayvanny akafanya ngoma mbili tatu mfululizo ama hata ngoma moja usisikie amechanganya hayo maneno, sijui nini kauli nini, sijui tango na nini.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Kuna vitu fulani ambavyo of course ndio hivyo ambavyo amevifanya kwenye hiyo ngoma ambayo amemshirikisha James, ambaye ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana sana. Ukipita kwenye page yake huyu jamaa, nimeshangaa kuna wachezaji wakubwa kama wa Barcelona kina Samu Mtiti wanamfuatilia, wana comment pia, maybe kwa sababu wa Ufaransa ni sehemu ambayo anaifanyia kazi pia.
Wanamfollow. Yeah. Okay.
Kwa hivyo yeah, ni msanii mkubwa sana duniani.
Big artist. Okay. Ameimba Kifaransa by the way. So French people naelewa alichokiimba humu ndani. Ngoma ya nne inaitwa Kelebe, ikamshirikisha Innoss'B. Producer ni Mo Fire. Of course ni nyimbo kama pacha wa Yope.
Yeah, kabisa.
Style zile zile.
Kitu ambacho Innoss'B amefaulu sana, yeye ni mzito sana kuswitch kwenye miziki ya wengine.
Yeah. Yeye inabidi umfuate.
Wote ambao wanaimba naye lazima wamfuate, waimbe ule mziki wa Kikongo na nini na zile aina zake ambazo amekuwa anaziweka. So kama unavyosema, ukisikiliza Yope, ukisikiliza na ngoma hii ambayo ameshirikishwa na Rayvanny, unaona kuna flavor touch zile zile, midondoko ile ile ya Innoss'B, ukongomani sana humo ndani, watu wacheze na nini.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho of course ni kizuri kwa Rayvanny pia, kwa sababu angesema muimbishe Bongo Flava ingekuwa haina tofauti na ngoma zingine ambazo amefanya kibongo flavor zaidi. Kwa hiyo tumepata ladha nyingi zaidi kwenye album moja.
Ile ladha tofauti. Na ameleta uandishi ule ambao nimeupa jina udogoeshaji. Nimebatiza huo uandishi udogoeshaji. Udogoeshaji ukoje? Ni pale ambapo anapomwelezea msichana kama kidude na kashika na kapapasa.
Yeah.
Ameutumia sana huu, na ni uandishi ambao pia Diamond huwa anautumia sana.
Yeah. Kabisa.
Nimeona hata Jux pia kwenye ngoma yake waliofanya na Diamond pia akatumia.
Yeah, I think kwa sababu kuna ile mentality ambayo ipo kwamba mtoto wa kike, mwanaume ni kama king, unaelewa?
Yeah.
Mtoto wa kike ni queen. So mtoto wa kike kwa mwanaume nini, tukija kwenye ulimwengu wa mapenzi lazima uwe ni mdogo, unahitajika kupetiwa petiwa na nini, utunze kama yai.
Yeah.
So kakitu fulani ambako kidogo kanahitaji treatment amazing. Ndio maana unakuta wanaandika hayo mashairi ya kudogolisha kama wanavyosema.
Kudogoisha.
Kudogoisha.
Lakini ni wimbo wa kuchezeka.
Yeah.
Ni wimbo ambao kama Yope unavyoisikia Yope, unaona? Kwa hiyo lazima ikichezwa utatikisa kichwa na kutaka kuingia I can't even imagine video ikifanyika Innoss'B atachezaje huko, kwa sababu ni dancer mzuri sana jamaa.
Sana. Na nadhani itampa pia Rayvanny mashabiki wengi nchini Kongo, kwa sababu Innoss'B sasa hivi ni miongoni mwa wasanii ambao wana power sana Kongo.
Au sio?
Kwa hiyo hata kwa Ray naye kuweza kuchanganya hiyo kitu, kwa sababu kwanza amemshirikisha msanii wa kwao, lakini kama haitoshi amewapa muziki wao.
Okay.
Unaona, kwa hiyo hii itafanya a connect zaidi na mashabiki wa nchini Kongo pia.
Kuna sehemu anaimba neno jifute kwa kurudia rudia, na hisi inaweza ikawa ni nzuri sana katika kutengeneza dansi fulani kama vile Kileso walivyofanya na Diamond.
Yeah. Yeah.
Naona kabisa kuna style wanaweza wakaibuni hapa, au sio?
Kama sukari vile vile wanalamba nini, kwa hiyo yeah.
Yeah, au sio? Lakini pia kuna sehemu anasema fire warudishe shule, mo fire akimaanisha A E I O U, wanaimba hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni wimbo fulani hivi wa maneno ambayo ni catchy, ambayo mtu kuyashika inakuwa ni rahisi zaidi.
Yeah.
Unaona?
Wimbo wa kucheza zaidi.
Kuna mtu aliyekuniambia akasema kwamba wasanii wengi wa Arusha walikuwa wanapenda sana kuimba hizo nyimbo ambazo shabiki lazima utaitikia mbele. Kwa mfano labda nini, hebu ngoma yote ile ambazo unazifahamu za weusi ama nani nani, nyingi sana utakuta wanaimba alafu mbele lazima watataka uitikie, yani wametengeneza mazingira ya wewe kuitikia.
Ah. Okay.
So ni kama imeaffect industry kwa kiasi kikubwa sana, na imekuwa inaamsha sana kwa mashabiki. So ndio kitu ambacho kama unavyosema kuna maneno fulani catchy ambayo akisema A utaitika E, E utamalizia U.
Okay.
Kwa hivyo ni wasanii wengi of course wamekuwa wanatumia huo mfumo, which ni mzuri kwa sababu unawapa vibe sana wanavyoenda kutumbuiza kwenye majukwaa huko.
Okay.
Yeah.
Ni ngoma ya tano ni Chichuma, ni remix kamshirikisha Frena. Frena ni msanii wa Uholanzi, ana asili ya Kiafrika. Humu ndani katumia udogoishaji pia bwana Rayvanny. Kamedata na katachi bila wasiwasi, kamedata na Wasafi title.
Na Wasafi title.
Anakuambia
Alafu kama of course ni mstari ambao uliota kwenye ile original upo huo kwamba amedata na Wasafi title na ni nini. Ni kile kile ambacho tunasema kwamba namna ya kuonesha haka kama mtu kabinti special. Sema kama Dully Sykes anakuambia kabinti special, kama mtu fulani vi special, katoto na katafuna sijui kama tango. Alafu hata anavyodogolisha kwenyewe kuna hata kutamka maneno anabadilisha, unaona kama tata tata zinakuwa nyingi.
Kama kitoto fulani.
Kwa hiyo ni mambo ambayo Rayvanny tumemzoea sana akiyafanya of course.
Okay. Hii track watu wanaifahamu vizuri sana. Kilichobadilika humu ni verse tu ya Frena. Ngoma ya sita Tingisha, amemshirikisha msanii wa Morocco anaitwa Aminex. Sasa nimeenda kwenye page ya Instagram ya Aminex, ndio miongoni mwa wasanii wachache sana, sio wote ambao wameandika kuhusiana na kushirikishwa so far, naamini wengi watafanya hivyo. Ana followers milioni 3.9 kwenye akaunti yake ya Instagram na ameandika tu #Tingisha featuring Rayvanny is out now guys, akaweka emoji ya moto, congrats bro for the big album, akaweka vidole vya hivi, alafu Rayvanny ameandika hapa king we did it, alafu akamjibu kwa kuandika tu moto pamoja na emoji ya love. So huyu jamaa ni msanii mkubwa balaa Morocco, apiga views sana. Kwangu mimi ni moja kati ya ngoma nilizozipenda nilizozisikiliza sana kwenye album hii kwa sababu ya beat yake ilivyo tofauti.
Yeah.
Yeah.
Na mbali na kwamba uzuri wa ngoma, unakumbuka kuna siku tulikuwa tunasema kwamba wasanii wa Morocco ni kama wamesahaulika hivi. Afu jamaa wana power sana, wana nguvu kubwa sana.
Sana sana.
Angalia numbers huko YouTube, wapi kwenye maplatform ya kidigitali, the way ambavyo wanakimbiza sana. Na tumewatenga kama sio wa Afrika fulani hivi. Unajua wasanii wa Morocco kawaga hawahesabiki. Tukizungumzia wasanii wa Afrika watataja South Africa, Tanzania, Kenya, Nigeria, hizi nchi za Sub-Saharan, au sio?
Sub-Saharan. Yeah.
Unasahau hawa jamaa, lakini ni wajamaa ambao noma sana. So naamini ni miongoni mwa ngoma ambazo kiukweli zitampa namba kubwa sana Rayvanny ya views. Jamaa mwenyewe ana followers milioni 3, sio wadogo hao.
Yeah.
Lakini nimependa vile vile flavor ambayo imesikika humu, ama imeonekana humo ndani kwenye hiyo ngoma. Ni ngoma fulani kama unavyosema kwako umeona kali. Of course mimi mwenyewe na ngoma zangu pendwa kwenye hii album, lakini ni miongoni mwa ngoma ambazo naweza kusema zitafanya vizuri sana sana.
Yeah. Nimependa sana jinsi Rayvanny alivyotumia, amekuwa inspired na Sho Madjozi kwenye wimbo wa nini? Wimbo wa mwanamieleka ndo nani? John Cena.
John Cena.
Anasema T T T T T T.
Yeah.
So kuna sema naimba anaposema ametumia sana T mwishoni, amalizia kwamba sweet nani matikiti T T shati kiti, na kuna sema dada ita wenzio leo kuna party TT. Halafu mimi ndio King Mswati, wakitaka pombe zipo Keivanti, alikasusu ipo kwa kabati.
Bwana.
Nimependa sana sasa verse ya pili baada ya Aminex kuimba Kiberiti sijui ni nini, ameingia vizuri sana.
Yeah.
Hebu isikilize kwa makini sana ile verse ya tatu ya Rayvanny baada ya Aminex kuimba anavyoingia. Nimependa sana jinsi ambavyo producer amecheza na namna unavyofanya mixing. Kuna namna una mute ile beat, alafu wakati unaacha vocals zinaendelea, then beat inaingia inapokea verse.
Kuna namna, kuna utamu fulani hivi na beat ilivyo, utaenjoy sana kusikiliza wimbo huu. Naamini kwenye club hii itakuwa inafanya vizuri mno. Yeah.
Sana sana sana.
Na vile vile amefanya vizuri sana bwana Aminex. Kuna sehemu anaimba pia naye Kiberiti na vitu kama kwa ameenda nayo vizuri sana.
Yeah. Na nafikiri ni kitu kizuri sana kwa kuwamezesha at least maneno machache machache ya Kiswahili.
Tingisha. Yeah.
Wasanii kama hawa wageni wanapita nayo, inakuwa inaleta kitu fulani kizuri sana.
Track number 7, number 1 remix, ameshirikishwa msanii mrembo huyu anaitwa Enisa. Huyu bana ana asili ya Albania lakini anafanya vizuri sana nchini Marekani, lakini asili yake ni kama kina Kim Kardashian, au sio? So verse ya number 1 kwa Rayvanny haina utofauti sana na ile ambayo amefanya na Zuchu, lakini Enisa kuna utofauti. Nimependa sana verse yake, na kwenye chorus kaingiza sauti nyingi nzuri nzuri sana za harmony na kuupendezesha wimbo kweli kweli.
Kuna sehemu ile anaimba Kiswahili pazuri sana pale, anarudia rudia kwa Kiswahili.
Yeah. Anasema filimbi nitapuliza kuita ndege waje.
Yeah, it's crazy. Alafu sijui kama watashoot video hiyo ngoma.
Anasema kuna video, niona mtoto anasema the video is coming out, sio ni nini.
Okay. Yeah, nitatamani sana kuona hiyo video kwa sababu huyu dada ni mzuri sana, she's so beautiful.
Yeah.
Alafu mbali na hivyo unaona hata yeye mwenyewe anamzimia sana Rayvanny. Angalia kwenye picha zake nini, comments na vitu vingine.
Yeah. Yeah.
So hata wako karibu sana.
Wako tight yani.
So hata ulivyo ukimsikia kwenye hiyo remix number 1, of course original alifanya Zuchu. Yeye amekuja kuingia, unaona kabisa, unajua kuna ile ngoma inafanyika, unaona ndo mbona hii inapwaa, ila ukiwekewa zote mbili hapo itakuwa ni ngumu sana kuchagua, kwa sababu Enisa naye kafanya unyama sana, kaua sana humo ndani.
Yeah.
Sauti yake amazing sana, sio tu mrembo wa sura, mpaka sauti pia unaona the way ambavyo imeweza kulindima vizuri sana humo ndani.
Good track. Au sio?
Yeah.
Ngoma ya 8 inaitwa Juju, kashirikisha Zlatan Ibile, msanii kutoka nchini Nigeria. So humu jamaa wanazungumza kupigwa kipapai na msichana, na uimbaji wenyewe huu wa kiutani utani sana.
Yeah.
Yeah.
Ni aina ya muziki ambao Zlatan amekuwa akiufanya karibia kwa muda mrefu sana. Yaani beat zake na mashairi yake mara nyingi kwenye ngoma zake nyingi ni hivyo hivyo, of course. Yeah, kwa hiyo ni vile vile again mwendelezo wa Rayvanny kutaka kuiba vya majirani, yani kutaka kushare vile ambavyo unavyo. So mimi nikupe wewe tu, umepata vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ni kazi fulani vya amazing pia.
Kwenye verse ya Zlatan beat inabadilika kidogo, na nimependa uimbaji wake, kapita vizuri sana. Kuna sehemu bwana Rayvanny anasema hata nikikufuma na jamaa ghetto sinuni, zoba la mapenzi hamwachi. Kwa anachozungumza ni kwamba una mwanamke ambaye unampenda sana kiasi ambacho makosa huyaoni hata akikukosea.
Yeah.
Ndio maana ameitwa Juju, kapigwa juju.
Nafikiri unajua ndo ile kauli ya kusema kwamba mapenzi yanatawala dunia. Album nzima ya Rayvanny ukisikiliza, tumezungumza hapo ngoma tunakaribia kukaribia nusu ya album, unasikia mapenzi yametawala sana kwa kiasi kikubwa kubwa sana.
Yeah.
So ujanja ama ufundi wa Rayvanny mwingine ambao naweza nikampongeza ni mtu ambaye anaweza akatengeneza ngoma nyingi za mapenzi alafu akaelezea kwa namna tofauti tofauti. Hapa anaonekana ni mtu fulani ambaye ameeleweshwa, amekuwa amezama, ameoza, hajielewi kwenye ngoma hii ambayo amemshirikisha Zlatan.
Yeah.
So ni namna tu ambayo unaona the way ambavyo anajaribu ataelezea mapenzi kwa namna hii, hapa atazungumza hivi, na mwisho wa siku humchoki. Unaweza ukasikiza ngoma zake nyingi za mapenzi ukaona kama hii ni mpya, hii ni mpya, which ni uwezo mwingine ambao Rayvanny amebarikiwa kabisa kuwa nao.
Track number 9 Koroga akamshirikisha Kiss Daniel, Nigeria mwingine. Ina melody tamu sana, alafu beat yake iko very light, ukisikia hai blast masikioni, unasema ni polite kabisa ya taratibu. So humu ndani Rayvanny ana uimbaji ule wa kudogoisha, lakini pia kuhusiana na mambo ya wakubwa kitandani. Anapenda sana kutumia hivyo.
Nafikiri labda ni kwa sababu ni vitu ambavyo vijana wengi wanapenda kuvisikia, na yeye amekuwa anajaribu kwenda nao sawa, kwa sababu vijana sasa hivi utamwambia nini tena?
Yeah.
Of course utamuelimisha, utampa vitu vingine na nini, lakini ndo maisha ambayo wanayaishi hayo.
Yeah.
Yani hizo story ndio maana unakuta sijui kuna dawa gani, sijui vitu gani gani vinazungumzwa mtandaoni. So na yeye anajaribu kwenda na hiyo flow katika njia ambayo ni positive zaidi. Ndio maana unakuta Rayvanny kama unavyoona
Ama stories za vijiweni. Yeah.
ni maisha ambayo vijana wengi tumekuwa tukiyapitia, wanaishi vijana wengi sana. So that's why Rayvanny kwa kulinda hiyo, kuangalia mashabiki wake ni wapi, ndio maana unakuta hao ni mashairi ambayo wanayapenda na anayafanya vizuri.
Yeah. Sana.
Kizz Daniel ameua sana, huwa na sauti kama ina effect fulani ya kukwaruza.
Yeah.
So imeenda vizuri sana humu ndani. Moja kati ya nyimbo nzuri sana kwenye album hii.
Kizi, miongoni mwa wasanii wangu favorite sana kutokea Nigeria, of course. Kutokana na sauti yake kama unavyosema, ni wasanii fulani ambao ukimsikiliza unaweza kadhani sauti imetengenezwa, kumbe ndo ilivyo. Yaani kimkwaruzo kwa mbali, sio mkali wala sio upo level fulani hivi amazing sana.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri pia Rayvanny kuangalia mtu kama Kizz Daniel ambaye Watanzania wengi walikuwa wanamfuatilia, lakini sio kwamba walikuwa wanampa mashavu hayo kufanya naye kazi na vitu vingine. Yeah.
Track namba 10, Rotate, kashirikishwa Mnigeria mwingine Joeboy. Style aliyoitumia Rayvanny humu nyingine tena ni kudogoisha mwendelezo wa uandishi wake.
Mwendelezo ule ule wa Vanny Boy. Yeah. Na naona kabisa kwenye verse yake kali, lakini pia nafasi ya Joeboy kushiriki humo. Unajua hii ni kazi, sio ni kazi kama ya tatu sasa hivi anafanya na wasanii kutoka Tanzania. Nandy, Zuchu, sasa hivi tena Rayvanny na nini. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia, lakini Joeboy ukimwangalia ana test fulani hivi. Nakumbuka kuna ngoma nyingi sana nimesikiliza, unaona kuna sauti yake. Nadhani ndo mtaji mkubwa alionao, mbali na kwamba mashairi anayoandika, ila kuna sauti fulani hivi ambayo ni tamu sana kuisikia.
Yeah.
So kukutana na Rayvanny ambaye tunafahamu nyama wake na hiki ambacho amekifanya humu ndani ni miongoni mwa ngoma ambazo unaweza ukakaa ukahitaji kuzisikia sio tu mara moja, mara nyingi zaidi.
Okay.
Yeah.
Tunakwenda kwenye track nyingine. Hii ni track namba 11, Baby, kamshirikisha Nasty C. So hii ni style fulani hivi kama za Kinaija. Nzuri sana. Katika nyimbo zote kwenye album hii nadhani hii nimeisikiliza zaidi. Kuna sehemu hapa anasema nshakula pweza juisi ya tende sukuma twende chumbani kukesha bendi ya njenje. Rayvanny huyo.
Bora hayo maneno yanayotumika huko ndani. I say it's really crazy. Anyway, hii ni ngoma ambayo of course ni mimi nimeona ni ngoma fulani pia ya kuchezeka kwa namna ya beat lilivyo na nini. Alafu Boomplay ukienda utaona amekokea ni ngoma namba 1 kabisa. Mimi kwa mara ya kwanza nimeisikia hivi nikasema wow, yani unaanza nayo tu mwanzoni unaona kabisa ni ngoma ambayo inakuita, endelea kunisikiliza na vitu vingine.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, nimependa humo midondoko ya Rayvanny, the way mashairi kama unavyosema mashairi yake hayo vitu vingi na nini. Nasty C pia akafanya kazi nzuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo ni ngoma kali pia.
Oh, sio. Okay, sasa kilichopo kwenye ngoma hii ni kwamba kwanza verse ya Nasty C ni kali sana, lakini sasa verse iliyopo kwenye wimbo uliopo kwenye Apple Music na ule uliopo kwenye Audiomack zinatofautiana. Verse ni tofauti za Nasty C. Ya kwenye Apple Music anasema, anaanza kwa kurap, anasema you miss in out someone who can make you smile. No, anasema you tap my number and you don't click dial. You miss it out someone who can make you smile. Somebody that holds your hand to the last smile. Unaona, kwa hiyo anamuelezea huyu msichana kwamba unachukua simu na unaacha kumpigia simu. Yaani unaona namba ya Nasty C afu ipige. Anamwambia yule msichana unakosa mtu ambaye angeweza kukufanya utabasamu, lakini pia mtu ambaye anaweza kushika mkono hadi kwenye tabasamu la mwisho. Hiyo ndo verse ambayo anaanza nayo kwenye ile iliyopo kwenye Apple Music. Halafu anaanza kwa kuongea, by the way. Halafu kwenye ile verse ya kwenye Audiomack anaanza kusema I wanna spend the rest of my day waking up to your face. Alafu anasema I vibe with you, kama anaitikia hivi. I wanna test, I wanna every play I want every play to go every right place, I will fly with you. Sasa sielewi kwa nini verse imekuwa mbili.
Nafikiri Rayvanny atakuwa na majibu sahihi zaidi kwa sababu na kama zote zimekuwa uploaded wakati mmoja, sijui nini kimetokea, ama pengine Nasty alifanya zote alafu chagueni mtakayopenda. Unajua inawezekana pia hiyo, kwa maana kwamba alifanya verse mbili, mtachagua yoyote ambayo utaona imekuwa kali kati ya hizo.
Okay.
Kwa hiyo wao labda wameamua waweke zote alafu watofautishe labda kwenye platform tu kwamba Apple Music ikae hii, Audiomack ikae nyingine.
Yeah.
Maybe inaweza kuwa ni sababu pia.
Alafu zote ni verse kali, yani zote ni nzuri sana.
Zote kali, yeah. Yeah.
Okay. Baby, hii ni ngoma ambayo amemshirikisha msanii mwingine kutoka South Africa anaitwa Rolin. Uandishi mzuri sana wa Kiingereza. Tulikuwa tunaongea na Chris hapa kwamba tulichokigundua ni kwamba Rayvanny ni mzuri zaidi wa kuandika mashairi yaliyonyooka kwa Kiingereza.
Na ni kweli kabisa, ukiangalia nyimbo zake alafu sio tu kuandika, hata kwenye kuimba unaona anapatia sana.
Yeah. Hata matamshi yake.
Unajua kuna kutamka, yani the way ambavyo anatamka, pronunciation ya maneno kwenye uimbaji yuko vizuri kabisa.
Yeah.
Rayvanny anaweza kukupigia ngoma hapa full, kwa mfano akasema imbe Kiingereza mwanzo mwisho na usigundue kama huyu ni Mtanzania, kwa sababu kuna kile Kiingereza cha wasanii wetu Tanzania ambacho wamekuwa wakiimba kwenye ngoma, unasikia kabisa, unajua huyu mbongo huyu hapa hata iweje.
Yeah.
Kwa hiyo amekuwa ni mzuri sana kwenye hiyo. Maybe unajua kuna mtu alikuwa ananiambia ukikaa kutafakari kuandika mashairi ya Kiswahili, kwa sababu Kiswahili ni lugha yetu ilivyo, kuna baadhi ya vitu ni vigumu sana kuvielezea kwenye wimbo, yani kwa namna ukaandika kitu kwenye wimbo ka switch na melody kila kitu kikakaa sawa kuliko ilivyo kwenye Kiingereza, kwa sababu maneno mengi Kiingereza mimi naonaga ni rahisi zaidi kuandika kwenye mashairi kuliko hata ilivyo Kiswahili. Nakumbuka ni Roma alikuwa na mchana wa kazi kipindi kile, akamwambia nyinyi mnaficha weakness yenu kwa kuimba imba Kiingereza, kwa sababu Kiingereza mtu anaweza kaimba it's easy, mashairi yakaenda na ika make sense tu, lakini Kiswahili ili mtu akuelewe uonekane kwamba wewe ni mnoma sana, kuna maneno fulani inabidi uyatumie na kweli ya make sense.
Okay.
So ndo maana hata Rayvanny mbali na kwamba amekuwa ni noma pia kwenye kuandika Kiswahili, ila kwenye Kiingereza naona kama tunavyosema anafaa zaidi, anaweza zaidi kuandika vitu ambavyo vimenyoka na kuviimba pia. Ana uwezo huo mkubwa sana.
So chorus ni nzuri sana. Of course wanamsifia Rayvanny anamsifia mpenzi wake. Style ni kama twist, zile twist, lakini kuna R&B. Chorus ni simple sana, wanasema tu "That's my baby", wanaimba wote "That's my baby". Na Rolin, kwa wale wanamfuatilia, ana sauti nzuri sana ya R&B. So moja kati ya nyimbo tamu kweli kwenye album hii.
Yeah.
Track namba 13, Bailando. Bailando nimegoogle anasema maana yake ni dancing.
Okay.
Kamshirikisha Messias Maricoa, msanii kutoka Msumbiji. Style ni ya Kispaniola, Kispanish. Wanamwimbia mpenzi wake, sikuachi, niamini, ni wewe mimi na milele. Wameimba sana kwenye ngoma hii.
Na ni ngoma ya pili anamshirikisha huyo jamaa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nadhani ile nyingine ilikuwa ni Te Amo, Te Amo nafikiri.
Yes.
Te Amo, yes. Yeah. Kwa hiyo ni jamaa fulani ambaye unajua Msumbiji, kwa wasanii wengi wa Msumbiji sio kama watu wanafuatiliwa sana Bongo, ila nilikuwa namfuatilia pia jamaa, ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana huko. Ana ngoma zake nyingi sana YouTube kali na zimepata namba kubwa ya views. So hata Rayvanny nadhani hata kumchukua sasa hivi kwenye mara hii ya pili kumshirikisha kwenye album ni kutokana na kile ambacho alikifanya kwenye EP ya Flowers, kwenye ile ngoma yao ya Te Amo.
Yeah.
Amefanya hicho hicho pia, sauti fulani hivi, ana switch melody zake amazing sana.
Okay.
Yeah.
Ngoma namba 14 ni Track, kamshirikisha Vanessa Mdee. Hii ngoma imefanyika muda mrefu sana. Vanessa unajua sasa hivi kwenye mziki nikawa tumeanza kumsahau kwa sababu aliacha. Ni wimbo wa kucheza, shake your body, vitu kama hivyo. Kuna sema anasema ukimuona ex unachezaje?
Yeah. Umeona X. Anyway, nakumbuka nadhani kuna watu wanakumbuka Rayvanny aliposti kipande kifupi huko studio na Vanessa, kama unakumbuka zamani sana kipindi wanarekodi ngoma.
Zamani sana hiyo. Yeah. Lakini by the way, si unajua kuna ngoma ambayo Vanessa akamshirikisha pia Rayvanny. Sasa labda walikuwa na ilikuwa ni hii.
Yeah. Ilikuwa ni hii. Ni mimi na nini alisema twerk, nikawa naikumbuka. Kuna hicho kipande kabisa ni hiyo hiyo.
Ah, okay.
Vanessa kwa kuna namna akawa anacheza, alicheza vizuri sana kwenye hiyo ngoma. So nikawa na imagine kama unajua wakati nisikiza hii ngoma nikasema what if Vanessa atakubali kushoot video, akakubali kushoot video ya hii ngoma.
Oh, okay.
Itakuwa noma sana.
Sasa hivi?
Sijui.
Ah, sasa hivi hawezi. Sasa hivi hataki kabisa kujiassociate na muziki.
Itakuwa noma noma sana. So it's crazy. Ni wimbo fulani ambao unaona kabisa kwenye maeneo kama club utaamsha sana kwa sababu ni wimbo wa kuchezeka kama jina lenyewe lilivyo Twerk. Basi tunategemea kuona mabalaa mazito sana. Ma DJ sasa hivi wasio na sababu nyingine za kusema hakuna ngoma za kibongo ambazo zinafaa kuchezwa club.
Au sio?
Yeah.
Ngoma namba 15 Zuena akashirikishwa Mbosso pamoja na Weasel wa kundi ambaye alikuwa pamoja na Radio and Weasel, ni mdogo wake Jose Chameleone. So chorus ni ile ile kwa sababu Radio and Weasel alitoa wimbo wao maarufu sana unaitwa Zuena, ninakupenda sana sana Zuena. Sauti yangu mbaya, najaribu tu nikukumbushe.
Yeah.
So hii ni ngoma ambayo wameirudia tena, lakini mashairi ni tofauti. Nimependa sana Mbosso uimbaji wake kwa sababu uimbaji wa Mbosso ni ile Arabic scale sana. So humu beat imemlazimu kubadilika, kwa hiyo naona kuna utofauti na akaimba kimombo vizuri kabisa.
Kanyosha sana. Sikutegemea, of course. I mean surprise sana Mbosso humo ndani kwa kweli. Na ni miongoni mwa ngoma ambazo Wabongo unaweza kusema wamepewa uwanja wao nyumbani. Kwa hiyo naona kabisa ni miongoni mwa ngoma ambazo zitafanya vizuri sana ukizingatia Rayvanny, Mbosso mashabiki wao wengi sana.
Yeah.
Alafu hicho kionjo ambacho kimerudiwa cha Zuena kurudiwa rudiwa humo ndani ni kama inaamsha feelings za ngoma ile ambavyo ilifanyaga vizuri na nini. Kwa hiyo kuna vingi sana ambavyo na naviona vitafanya ngoma hii iweze kupendwa zaidi pia.
Na Wizo ni mkali wa kuimba kawaida, anaanzaga kwa kuimba kidogo afu anakaza ile kidancehall. So kapiga vyote na kaimba kidogo sana upande wake, lakini mwishoni anamalizia kidogo na biti inakuwa imeachwa na biti fulani hivi nzuri inaishilizia.
Yeah.
So ni wimbo mzuri na inatukumbusha memories za marehemu Radio, unaona.
Yeah.
So ni wimbo wa kuenzi, unajua, Fallen Soldiers akiwemo Radio.
Yeah.
Track number 16, Lala. Hii ngoma ina controversy kuliko nyimbo zote za humu ndani.
Kabisa.
So Lala ambao wamemshirikisha Jux, ni wao wanaimba, wanawaimbia wapenzi wao wapya, wapenzi wao wa sasa hivi, kuambia kwamba wao wamewabadilishaje, yani nini, kama vile wamewakuta katika kipindi kibaya, so wamewaokoa. Kwa mfano Jux anasema, nawaza usingetokea ningeongea nini leo, bila ya penzi lako ningeenjoy nini leo, imekuwa bora alivyopotea ukatokea leo wewe. Kuna sehemu sasa kama ni bridge fulani hivi wanasema, tumbo laini la kuvalia crop crop, ngozi laini mtoto sop sop, Vanessa wa nini, we don't talk talk, staki shobo nsha block block. Ehe, lakini pia wakati Rayvanny anamalizia verse yake pia anarudia hiyo bridge, lakini hapa anamtaja Fahyma hivyo hivyo kwamba Fahyma wa nini, we don't talk talk, staki shobo nsha block block.
Nadhani wote wameamua kuelezea yale ambayo wanayapitia sasa hivi na furaha ambazo wanazipata. Nadhani ukirudia kile ambacho wamekisema kwenye track, ukimwona ex unachezaje, ndio ile kauli ya kusema kwamba unavyoachana na mtu hakikisha unaenda sehemu nyingine ambayo ni nzuri zaidi ili ex wako asikuumize. Unanipata vizuri? So hapa Rayvanny na Jux wanachojaribu kuonyesha ni kwamba of course kwa Rayvanny imekuwa ni surprise, kwa Jux tunaelewa imekuwa inafahamika hivyo, yeye na Vanessa wako pamoja na tayari kila mtu ameshachukua njia yake. So Jux hapa anaonyesha kwamba mimi niko strong, mbali na kwamba mashambulizi ninayopata mtandaoni kuonekana kwamba mimi ndo nimepoteza zaidi, Vanessa kama amepata mwanaume ambaye ana kidogo amekuwa amepanda juu, sio ameshuka, unaelewa? Mwanaume fulani ambaye Rotimi ni maarufu, ana kila kitu na nini. So mimi inaonekana kama siko. So hapa nawajibu watu kwamba niko vizuri, Vanessa sina shobo naye, sina time naye, au sio? Huyu niliye naye ni kama nimepata bahati kuwa naye. Unaona? Kwa hivyo ni kitu kingine ambacho naweza kusema yeye pamoja na Jux wamejaribu kuonyesha yeye pamoja na Rayvanny wamejaribu kuonyesha umndani. Ndio maana anasema kwamba Vanessa nimeblock, hatuongei, sina shobo na vitu vingine. So mimi naona hapa kila mtu alikuwa anajaribu kutoa majibu kwa haya ambayo yamekuwa yakiendelea mtandaoni. Lakini kwa Rayvanny imekuwa ni surprise kwa sababu moja, wengi tulikuwa tufahamu kama yeye na Fahyma wamegombana. Unaona, mbali na kwamba juzi tuliona posti kwenye akaunti ya Fahyvanny ambapo aliweka picha ya Rayvanny and then akaandika mume wangu. Baada ya hapo Rayvanny akaja kucomment delete my freaking photo sijui na nini. Imagine na dakika chache tu alafu unamwandikia mtu ambaye ni mpenzi wako. Nikasema okay, maybe tena kumekuwa kuna trouble huko kwenye Paradise, ndio maana Rayvanny ana comment hivi. Nikajua labda tu nikaugomvi tu ambako pengine wamekosana itakuwa sawa, lakini sasa kuja kusikia kwenye ngoma sijui imerekodiwa lini, so inawezekana pengine wameachana muda mrefu, ama ugomvi huu ambao Rayvanny anajaribu kueleza sina shobo tena na Fahyma, wewe lala tu ambaye uko sasa hivi ni petipeti na maisha mengine na nini, ambaye huyu anamzungumzia yuko naye sasa hivi, inawezekana kuwa yeye na Fahyma biashara ya mapenzi ilishakwisha muda mrefu sana, labda tu waliamua kuprotect isije huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ni kawaida kwa wasanii kuelezea mambo yao kupitia ngoma. Drake of course unamtaja mara nyingi hapa, amekuwa akifanya hivyo. Wasanii wengine wengi nao wamekuwa wakitumia ngoma zao. Harmonize pia sometimes kuna vitu ambavyo hawezi kuaddress kwenye interview, atakuja kuvisema kwenye ngoma, unaona. Kwa hiyo Rayvanny ni kama hapa anathibitisha sasa kuwa yeye na Fahyma hakuna tena hiyo biashara ya mapenzi na kila mtu ana mambo yake. Ndio maana anasema sina shobo naye, nisha block block. Sidhani kama angeweza kuandika hivi ikiwa bado yuko na Fahyma kweli.
Na sijui Fahyma akamkosea nini Rayvanny, kwa sababu ile post niliona na mimi alivyoandika kwa ukali, lakini pia sio mara ya kwanza kwa Rayvanny kumpa maneno makali sana Fahyma.
Yeah.
Amekuwa yani ni kavu kavu, unaona, black and white, kwa hasira kweli kweli.
Black and white.
Lakini mara nyingi sana naona Fahyma hivyo kama hivyo, mume wangu sio nini, naona kabisa sijui, unajua yaliyotokea nyuma milango iliyofungwa ni ngumu sana kujua.
Yeah.
Inawezekana Fahyma kamkosea sana Rayvanny, lakini Fahyma anaonekana kama vile hawezi ishi bila Rayvanny.
Kabisa. Nafikiri kitu ambacho wanapishana nacho sana na Rayvanny alishakisema hicho, of course alimchanaga kipindi kile. Hicho hicho kimekuwa kinamtokea na Diamond ambaye alikuwa anasema sitaki wasanii wa ma girlfriend zangu waimbe na nini. So ugomvi ni kwamba vitu ambavyo Fahyma anavitaka Rayvanny havitaki. Unaona maisha ya Fahyma, picha kali nini, masuala ya umodo au nini.
Photoshoot nini,
Sasa Rayvanny ni vitu ambavyo pengine yeye alishaandika kwamba havipendi. Anaona kama ni umalizaji wa hela, alafu haamini kama vinaweza vikaja kumrudishia hicho ambacho anakitarajia ama anakitafuta. So nadhani kwenye kupishana hapo, alafu kwa mtu kama Rayvanny ambaye anaonekana kabisa ana wivu, ukimwangalia tu maisha ya Rayvanny kwa maisha ambayo Fahyma anayataka, nadhani itakuwa ni shida sana, na ndio maana inapelekea pengine wanagombana gombana sana, kwa sababu haya masuala ya modo, kuna muda itabidi asafiri aende mbali na mume wake. Sasa yeye kama Rayvanny msanii anajua changamoto, akisafiri huko anakutana na vitu gani. What if mkeo anasafiri, unadhani anakutana na mangapi huko, ataruka vishawishi vingapi? So kwa mtoto wa kiume kuna ile roho ya kusema no, kama mimi nakutana na haya, yeye tena mtoto wa kike atakuwa anakutana na zaidi ya haya. Wanaume wengi labda wanamsumbua huko, mimi sipo, ataweza kuruka wote? Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho pengine kimekuwa kinamgombanisha sana na Fahyma. Hapa nazungumza kwa kile ambacho yeye mwenyewe Rayvanny alishawahi kukiandika, na ndio pengine imefanya sababu ya yeye waendelee kugombana gombana na Fahyma. Naye inaonekana anakipenda hiki kitu, hana issue nyingine ambayo anafanya, ataenda wapi sasa?
Yeah. Well, namuonea huruma sana Fahyma kwa sababu naona anampenda sana Rayvanny, lakini Rayvanny anaonekana kashapata visu.
Yeah. So mchezo anakutana kina Nora Fatehi huko, sijui Enisa, watu wengine bongo wengi sana wakali wazuri wanamsumbua hapa hapa Tanzania.
Kina Enisa. Na by the way, kwenye ile interview yako Fahyma alisema kwamba kuna wengine anaonaga mpaka anaogopa.
Yeah, DM anasema kuna vitu vingine vinamtumia DM Rayvanny mpaka anajiona yeye mwenyewe hatoshi. So imagine sasa hivi.
We imagine Fahyma alivyo vile, sasa hivyo visu vingine vipi?
So mchezo ise. Yeah.
Ni hatari sana. Mimi namuonea huruma sana Fahyma kwa sababu kwanza ni mzazi mwenzie and ana dreams nyingi sana huyu bidada.
Yeah. Kabisa.
Well, ngoma inayofuatia ya 17 Mama ameshirikisha Saida Karoli. Sa mama Saida ndo amekuwa mama humu, analalamika, yupo kijijini, maisha magumu. Tangu 91 hana hata kitenge kipya. Mume wake ambaye ndio babake Rayvanny anaumwa, hawezi hata kulima. Mtoto wake ambaye ni mdogo wake Rayvanny kafukuzwa shule, akiona wageni anawakimbia kwa sababu ya madeni. So ni mama ambaye amemwandikia barua ama amepigia simu mwanae ambaye ameenda mjini kutafuta maisha, anamweleza hali halisi. Mimi nimerelate sana hii kitu na maisha yangu kwa marehemu mama yangu, kwa sababu exactly kama hii. Na ukipata mama anakupigia afu anakuambia labda kuna shida fulani na nini utakuwa usolve, alafu mambo hayajakaa sawa, like the feeling unaokuwa nayo kwamba I wish ningekuwa na kitu kama hiki nimsaidie mama, niokoe ama ni solve hii tatizo, kwa sababu Rayvanny ndivyo anavyosema, anamwambia mama nitarudi, napambana mjini, anamwahidi maisha mazuri, nitakujengea nyumba, tayalipa madeni yako, lakini anamwahidi baba yake pia siku ya birthday atamnunulia gari.
Yeah. Nafikiri kama unavyosema Rayvanny na Saida Karoli humo ndani walichokifanya ni kujaribu kuelezea maisha ambayo asilimia kubwa ya Watanzania wengi tumekuwa tukiyaishi. Kwa mfano, unakuta mtoto especially labda mwanaume, wanaume sana ndio watafutaji bwana, ni nadra sana kukuta anakaa wako pamoja na mama yake, ni mara chache sana, kwa sababu kwamba familia zinakuwa ziko katika maisha ya kawaida. So mtoto akishakuwa inabidi atoke akatafute, atahama, ataenda mji mwingine, hawezi kukaa ule mji ambao mama yupo. So mpaka afanikiwe ndo amvute mama, njoo sasa hivi nina sehemu ya kukuhifadhi, tunakaa hapa, tutaishi na vitu vingine. So ni maisha ambayo Watanzania wengi sana wamekuwa wakiyapitia kutokana na kwamba maisha yetu sisi ni ya kawaida. Sio kusema tu hivyo kwamba unazaliwa unakuta kila kitu kipo, maisha yashanyoka. No, ukizaliwa inabidi wewe mtoto ndio upambane. Yaani watoto wamekuwa ni wabadilishaji wa maisha ya wazazi wao.
Yeah.
Yeah, kwa kiasi kikubwa. So ndo kitu ambacho Saida na Ray wamejaribu kukifanya hivyo. Na Rayvanny naona the way ambavyo anaimba hayo anakuwa na roho fulani ama sauti fulani ya kutia huruma zaidi. And amefanya hiyo pia kwenye ngoma hii. Kwa maana ya kwamba kujaribu kuelezea, kufikishia kile ambacho anakiimba ukielewe vizuri. Na ni message nzuri sana kwa sababu asilimia kubwa watu wengi especially vijana na wazazi wetu ambao kwa wenye wazazi of course wamekuwa wakiyapitia hayo maisha kwa mazingira ya namna hiyo.
Yeah, kwa hiyo ina relate sana na vijana na sauti ya Saida, mashallah, mama huyu bado hajazeeki, yani uimbaji wake uko konki sana, hata uandishi tu ni mzuri sana.
Azeeki huyo.
Ni wimbo wa kusikiliza zaidi.
Nafikiri Rayvanny pia ameangalia, unajua kwa mtu kama Saida akajua nimpe idea gani ya kuimba huyu. Huwezi ukamleta kwenye midundiko yetu sijui na nini umwimbishe mambo yako ya sijui kachumbari sijui nini, no.
Iende nayo.
Kuna namna ya muziki ambao kama Saida anaweza kaufanya kutokana na heshima yake, umri wake. Ndio maana unakuta hata yeye humo ndani kauvaa sana uhusika vizuri, kaimba vizuri sana, kwa sababu ni kitu ambacho kwanza yuko comfortable kukiimba, cha pili kwa kutokana na age yake, au sio? Lakini pia ni ukisikiliza hata beat ilivyo ni aina ya muziki ambao Saida sio mgeni nao sana, amekuwa akifanya style hizo, muziki fulani hivi wa kupoa, lakini ukisikiliza sauti, melodies na vitu vingine nini vimetengeneza kitu fulani kizuri sana.
Au sio?
Yeah.
Track namba 18 Kiuno. Humu anaongea na msichana wake wa sasa kumahidi mambo mengi, cake ya birthday, kwamba cake of my birthday, anamwambia hivyo, wewe ndio kiboko ya chunusi na harara. Anamwambia akate kiuno, ampe uno la uzazi. Verse ya pili anaimba kama mkongo kwa rumba fulani funny sana. Umesikia ile kama mapedeje, papaya papaya papa mukulu.
Yeah. Bosi ya Mboka. So mchezo sana.
Unajua jamaa comedy eh? So kwenye verse ya pili kuna comedy sana.
Na Rayvanny alivyo, unajua hata kukutana naye kwenye maisha ya kawaida, nadhani watu wa WCB wanafahamu na wanamfaidi zaidi. Angalia hata tumesafiri naye nafikiri kipindi kile kutoka Kigoma, tulikuwa tunaona hivyo treni nzima watacheka kwa sababu yake.
Yeah.
Kwa sometimes huo comedy anauleta vile vile kwenye kazi zake za muziki. Ni mashairi ambayo ukiyasikiliza unakaa tu na smile muda mwingine, kwa sababu alichokiimba sio serious sana.
Yes.
Kidogo anataka watu wa enjoy, wacheke na nini.
It's funny.
Kwa hiyo ni good vibe nasema.
Yeah, good vibes. Marry Me track namba 19.
Yeah.
Ameanza kwa kuongea Kimombo huyu. Kimombo wajua anakijua vizuri sana. Ni wimbo wa taratibu, kuna kinanda pekee kinapigwa, wanazungumzia safari ya mapenzi, amemvumilia, amevumiliana. Kama lile swali maarufu sana, will you marry me please baby say yes. Kwa hiyo ni wimbo wa kuvisha pete huu, kuomba mkono wa ndoa.
Yeah. Anajaribu kuomba mkono lakini kutaka kuanza safari nzito kabisa ya ndoa.
Yeah.
Msishangae akaja kuvishwa mtu pete hapa akaja kutokea mambo mengine mapya, kwa sababu hao jamaa watabiriki hao.
Rayvanny sio mwoaji sasa hivi. Amna.
Inawezekana ikaja kutokea kapata kisu fulani amazing huko, alafu kisu kika command, bwana mimi siwezi kukubali mpaka nihakikishe kabisa umenihakikishia.
This will never happen soon.
So sijui Fahyma ndugu yangu itakuwaje sasa.
Hatari sana. Track namba 20 Zamani, wamesample verse, kionjo cha wimbo wa zamani Les Wanyika, wimbo uitwao Sina Makosa. Kwa hiyo wanafananisha mambo, ni wimbo ambao yuko peke yake, anafananisha mambo ya zamani na ya leo, kwamba wasichana wa leo wanajifanya wana makalio makubwa wakati ni Mchina. Vijana wengi anasema ni wazembe pale kwenye shughuli ya wakubwa kwa sababu wako butu na vile vile wanatumia zaidi nguvu, dawa za kuongeza nguvu. Yeah.
Message sent hiyo.
Yeah, hiyo imeenda kabisa kwa vijana.
Yeah, sababu ni story na sio tu story, watu wamekuwa wakifanya hivyo vitu. Yeah, kwa hiyo ni mashairi ambayo ametaka sasa kuwafikishieni, mbali na kwamba amesifia vijana huko sijui goli ngapi sijui nini kwenye ngoma zingine, lakini anawakumbusha pia kuna baadhi ya vitu ambavyo sio vizuri sana kuvi-entertain kama vijana, kuviendekeza sana na vitu vingine kama hivyo. So ni wimbo fulani hivi mkali, amazing.
Waki zamani kama wenyewe ilivyo.
Yeah.
Waongo track namba 21 akamshirikisha Linux. Verse ya Rayvanny nataka kuamini kama vile anamwongelea Fahyma.
Kwenye ngoma hiyo
Yeah, kwa sababu anasema waongo wanawake, wakilia wana machozi ya bandia, mtaumia vijana, msiwaamini.
sijui, sidhani kama Fahyma anaweza kumfanyia kitu kama hicho Rayvanny, kwa sababu ukiangalia Fahyma kwa Rayvanny, yani Fahyma kazidiwa kila kitu, maarufu na yeye anamtegemea Rayvanny, tunaona kwa kila kitu. So sijui kama anaweza kuwa na akili za kijinga kama hizo za kumuumiza kwa level hiyo, kwa maana kumdanganya, sijui kumwektea maisha na vitu vingine. Labda atakuwa anagombana kwenye mambo mengine, lakini inawezekana pia sababu ni binadamu ikawa amefanya hayo ambayo Rayvanny ameyaimba humo ndani kwa hasira.
Maana kayaimba kwa hasira sana.
Yeye kama ni mtu ambaye kapitia afu kaumizwa sana. Sasa Rayvanny na kuumizwa anyway, it's crazy.
Track number 21 Juu kashirikishwa Young Lunya. Ni ndio ngoma pekee ya trap kwenye album hii, sababu Sound from Africa imebeba kabisa nini, imesadifu maudhui kwa maana ya kwamba ni melody, sauti kutoka Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo ni Juu ni track pekee ambayo ni ya trap na Young Lunya kaimba vizuri sana, lakini nina tatizo na ngoma hii na hasa kwenye verse ya Young Lunya. I think ilipo kwenye mixing kwa sababu Young Lunya anasikika kwa mbali sana afu very light. Of course Young Lunya ana style ya kuimba kwa pitch ya juu.
Yeah.
Kwa hiyo akiimba kwa pitch ya juu maana yake sauti inakuwa nyepesi. Lakini huu imekuwa nyepesi zaidi kwa sababu ya vocals zilivyoingizwa au tuseme sijui ni mixing. Ukitaka kujua hiki ninachokizungumza, hebu sikiliza verse ya Young Lunya, alafu sikiliza verse ya Nasty C kwenye ngoma aliyoshirikishwa. Alafu angalia pima punch zao zilivyo. Utagundua kwamba pamoja na kwamba Young Lunya huwa na sauti ya aina hiyo ambayo inakuwa light kwa sababu ya kuwa na pitch ya juu, lakini anasikika kwa mbali sana and sijapenda mixing ya verse yake.
Yeah, lakini ukiachilia mbali matatizo ya kiufundi wao wenyewe, nimependa ni ngoma fulani ambayo inamizuka sana.
Yeah.
Unaona, ukisikiliza hizo ngoma nyingine nyingi za taratibu na nini, hiyo imeamsha sana. Young Lunya of course kamvuta Rayvanny, michano fulani ya hatari sana humu ndani. Kwa hiyo ni ngoma fulani ambayo ina vibe sana, ina mizuka ya kutosha.
Cause I be killing marapa kama nyie.
Yeah.
Kama kaida ya Young Lunya ni mzee wa kujigamba zaidi na kuwatisha.
Anaua sana.
Rayvanny kama amerap kidogo, lakini kudhihirisha kwamba huu ni wimbo ambao umefanyika wiki chache zilizopita. Kuna huu hapa mstari wa Rayvanny anasema, nenda kawange ila bado utakaa upande. Naitwa Chui toka Wasafi kwenye ukoo wa Mzee Nyange.
Mzee Nyange, Nyange's family, au sio?
So you can you have you, na sasa hivi una idea, ni wimbo ulioandikwa hivi juzi tu, ile drama ya Diamond na babake.
Yeah, inawezekana labda ulirekodiwa muda mrefu afu ukaenda kubadilisha baadhi ya vitu pia, inawezekana pia.
Yes, of course inawezekana kwa sababu kuna hiyo kwamba wimbo upo alafu wanaufanyia kipande kinaongezwa, then hata kama ilikuwa imerekodiwa zamani wanaufanya unakuwa mpya.
Yeah. Yeah.
Nadhani hata pia Diamond aliwahi kufanya hivi kwenye Katika na Vikenzo, akaweka ile drama ya Hamisa kama kumroga sijui nini, unakumbuka?
Yeah, ile ya Navy Kenzo. Yeah. Mobeto. Yeah.
Kwa hiyo nimependa sana hii kwa sababu amemalizia na kuweka kidogo ushubwada ndani yake.
Na umekuwa ni utaratibu wa Diamond pamoja na wasanii wake kiujumla kutumia matukio ambayo yana trend sometimes kuweka kwenye ngoma.
Yeah.
Wanakumbuka kipindi kile Salamu wakasema amemzimia umeme Alikiba Kenya.
Yeah.
Salamu nini ikaja kusikia kwenye ngoma pia. Baada ya hapo Hamisa Mobeto kama ulivyosema na matukio mengine. Rayvanny naye swala la Nyange limetrend sana.
Kapita nalo.
Pita nalo naye kaitia kwenye album.
Okay.
Ndio anasema inawezekana pengine hata album ilikuwa imeshakamilika ila kaona no, katafuta ngoma zote hamna sehemu ya kuweka hapa hapa kwa Lunya.
Akapita nayo.
Yeah.
Track namba 22 inafahamika kwa sababu ni ngoma ambayo ilitoka, ambayo ni Amapiano. Hii hatutaongea vyote chochote kwa sababu ni ngoma inayofahamika sana. So kuna post hapa wakati tunaongea, Esco alinisanua kuhusiana na Rayvanny. Ameposti hii hapa video, anasema, "Mama, your son is on Billboard in America, Times Square, New York."
Oh. Bwana.
Akaweka emoji ya kulia. Kwa hiyo ukipita Times Square pale unakutana na album hii hapa.
Se.
You see, this is big.
So mchezo.
Hii tunaonaga kina Davido tu, kina Wizkid, kina nani, yeye Tiwa.
Kina Davido, kina Tiwa Savage. And of course Rayvanny anaweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza Tanzania.
Haijawahi tokea msanii wa Tanzania kupata Billboard hapo.
Haijawahi tokea. Yeah.
Kwa hiyo hii inaonyesha ni userious gani ameweka kwenye album hii.
Kabisa. Na watu wasione kama ni kitu chepesi ama ni kitu cha kawaida. Nakumbuka DJ Khaled sometimes unakuta anatoa ngoma zake, anakwenda mpaka hapo kabisa, like ana record video, oh, Times Square sio nini, video zake zinakuwa zinachezwa hapo na vitu vingine.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni sehemu nzuri sana ambapo wasanii wengi wakubwa Marekani na duniani pia wamekuwa wakiitumia kama sehemu ya kutangaza albamu zao. Ni kitu kikubwa sana kwa Rayvanny kuweza kufanikisha hilo. Sijui imekuwaje ama process na vitu vingine, ila inaonekana kwamba hawakuchukulia poa, walijipanga sana, ndio maana album ikatoka na sasa hivi mambo kama hayo.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa Rayvanny, msanii wa kwanza Tanzania, naweza kusema sina uhakika na East Africa kama ishawahi kutokea kwa msanii wa Kenya, Unaelewa? Lakini so far hicho ni kitu kikubwa sana sana.
Oh, sio.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio album ya Rayvanny, Sound From Africa. So overall umeionaje?
Overall unaweza kusema ni album kali kali sana. Kwanza ukizingatia ni album yake ya kwanza Rayvanny tangu ameingia kwenye muziki, na hajataka kufanya vitu vyepesi.
Yeah.
Ametupa ngoma nyingi sana, muziki wa aina mbalimbali. Kwa hiyo ukisikia album yake ni package. Na tumezungumza mwanzoni kama jina lenyewe lilivyo Sound of Africa, unasikia album yote ina taste Kiafrika zaidi.
Yeah.
Yaani ngoma zote ukizisikiliza hutaona pengine ameleta Umarekani sio ni nini. It's either muziki kidogo wa Congo, Nigeria kidogo, Tanzania, na nchi zingine ambazo amezichanganya kwa pamoja na kutengeneza hiyo sound from Africa. That's why jina la album limewakilishwa vizuri sana hapo. So kwangu mimi naona ni album kubwa kabisa na kali, ukizingatia pia collab ambazo amezifanya humo ndani kwa watu ambao amewashirikisha ni watu wakubwa sana Rayvanny ameweka, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa ameendeleza kile ambacho amekuwa akifanya siku zote, kwa maana ya kwamba kuto kushirikisha watu ambao wana trend kwa wakati huo. Kuna wasanii wamekuwa na hivyo, wana tabia labda msanii fulani anafanya vizuri sana kwa wakati huo, ata struggle, utampata, atamweka, lakini yeye anawapataga wasanii wengine ambao wanakosa ni wakubwa, wengine hata hatuwafahamu. Mfano mzuri msanii wa Morocco, lakini kuna Msumbiji pia, watu sio kwamba wanawafuatilia sana, ila ni wakubwa na wanafanya vizuri.
Yeah.
So Rayvanny amejaribu kuonesha hicho kitu hata humu pia kwa kuweza kuwaweka hao wasanii. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona ni album kali sana kwa Rayvanny kwa mwaka huu, kwa sababu ndo album ya kwanza pia kwa mwaka 2021. Na naona kabisa ikimfungulia mengi sana makubwa, kwa sababu wasanii waliowashirikisha pia kama unavyosema ni wakubwa. So either huko mbele tutategemea kuona nominations nyingi sana kwa mwaka huu pia, kwa album, lakini kwa single, collab na vitu vingine.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ni album heavy, heavy kweli kweli kwa features ambazo ameziweka humu, hasa hasa za wasanii ambao sio rahisi kuwafikiria, kina Frena, kina Aminex, msanii kama James, Nisa, unaona ni wasanii ambao ulikuwa hata hatuwajui wengi, lakini amewaweka humu ndani. Lakini pia nimependa alivyosadifu maudhui ya jina la album yake Sound From Africa. Kuna Waafrika mwingi sana humu ndani ambao kiukweli unaifanya album iwe nzito sana. Unaona? Kasoro ni ndogo sana kama hizo ambazo tulikuwa tukizielezea kwenye track ya mwisho, lakini pia ingekuwa ni katika kuichambua kisekondari tungesema humu ndani Rayvanny amemchora mwanamke kama kiumbe dhaifu, ile kudogoisha, kanafanya hivi kanafanya hivi, amemtengeneza mwanamke kama kiumbe fulani kidogo sana. Unaona?
Yeah.
Yes, hiyo inaweza kawa ni kasoro katika kitaalamu zaidi, lakini kiburudani sasa hao wameamua wao kumwelezea mwanamke kistarehe na vitu kama hivyo. Au unaweza kusema kwamba mwanamke ameonekana kama ni chombo cha starehe. Wewe hujasoma Kiswahili, usijani kama unaelewa ninachokisema, ndio unaelewa?
Nakuelewa sana. Nakuelewa sana.
Okay. Mwanamke katika baadhi ya nyimbo za Rayvanny ameonyeshwa kama ni chombo cha starehe, cha raha tu.
Yeah, chombo cha kujifurahisha.
Unaona? Cha kujifurahisha.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ni kasoro ndogo ndogo tu za kimaudhui, lakini kwa maana ya content iliyomo, Rayvanny ametengeneza album kubwa sana, na nakwambia kabisa hapa, mark my words, kwamba hii ni album ambayo itavunja rekodi nyingi sana za album zilizowahi kutoka hapa Tanzania.
Yeah.
I'm telling you that.
Na nilikuwa nasikiliza na Vikenzo, walikuwa wanajua Klaus nadhani, wakawa wanasema kwamba kwenye platform kama Audiomack ngoma ikifikisha streams milioni 1 wanapata milioni 10. Wao kipindi kile walikuwa wamefikisha streams milioni 5 kwenye album yao ile.
Okay.
So ina maana kwa namna hiyo ni milioni 50 hapo zimepatikana. So imagine kwa Rayvanny album hii ina masaa machache tayari ishapata milioni ngapi kwenye Audiomack?
Na sasa hivi inaelekea kwenye milioni 4.
Milioni 4, imagine.
Yeah.
So milioni 40 zimeingia ndani ya masaa machache.
10 ndani ya wiki itakuwa ishapiga.
Ishapiga. Kwa hiyo unaona kabisa ni album ambayo itampatia hela nyingi sana.
Yeah.
Inawezekana ka invest sana kwenye masuala ya muda, budget pia, kwa sababu imemchukua muda mrefu.
Yeah.
Na nadhani pengine kipindi kile tunasema mbona Rayvanny atoe album wakati ana uwezo. Kama unakumbuka kipindi ambapo anatoa Flowers, ngoma zile zilikuwa ni nyingi sana, ingekuwa ni msanii mwingine angeongezea ngoma chache tu akakamilisha album ikatoka.
Yeah.
Flowers ile ilikuwa ni pia na ngoma nyingi sana. So yeye nadhani ilikuwa target yake ni kuja kuleta kitu kama hiki ambacho sasa tumeelewa kwa nini pengine alichelewa kutoa album Tangu mwaka jana amekuja kutoa kipindi hiki. Ni album nzito sana na naona kabisa ikienda kurejesha kile ambacho amekiwekeza tena mara nyingi zaidi. Unaona? Kwa hiyo amefanya kama vile ambavyo tumezoea wasanii wengine wengi nje. Kendrick mpaka leo analalamikiwa mbona utoe album na nini, kina J. Cole.
Yeah.
Lakini angalia hawa jamaa wakija kutoa album, mauzo yao yanakuwa ni makubwa sana. So nategemea pia album hii kwenye mauzo huko kwenye digital platform itafanya vizuri sana, na ukizingatia sasa hivi Watanzania wengi wameamka, watu sio wanasikiliza tu YouTube. Angalia Audiomack, Boomplay, Apple Music, watu wameenda huko wanasikiliza sana hizo ngoma, lakini pia na mashabiki wengine nje ya Tanzania. Kwa unaona kabisa ni album ambayo kwa kweli itabadilisha sana maisha ya Ray Vanny kimuziki.
Au sio?
Yeah.
Na ndio maana tumeipa album hii uchambuzi mrefu zaidi, na asante sana kama ume make it mpaka muda huu uko na sisi, basi wewe ni MVP, wewe ni most valuable, au tuseme MVS, most valuable subscriber, au follower, subscriber zaidi, kwa sababu you're talking about YouTube here.
Most valuable person, MVS, okay, most valuable subscriber. Yes. Yeah.
So wewe ni MVS kwa kuwa umetufuatilia mpaka sasa hivi.
Yeah.
Ray Vanny mwanangu, bonge la album, hongera sana. Thank you very much kwa kuiweka Tanzania kwenye ramani, kwa juhudi zako, jitihada zako kutengeneza album hii Sound From Africa. Ita inspire watu wengi sana, wasanii wa Tanzania wengi sana watakuwa inspired na ku create album ambayo ina nguvu, features za hatari na vitu kama hivyo. Hajaamua kuwa selfish kufanya mwenyewe, kafanya features za hatari sana humu ndani.
Yeah.
So big up sana na shout out sana kwa wasanii walioshirikishwa humu ndani, kwa sababu wamempa like give it all kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye track walizoshirikishwa.
Kabisa, kabisa.
Yes.
Na of course ni kitu kizuri sana. Nimependa pia kumkumbuka Linex ambaye alikuwa analalamika kama amesahaulika sana humu ndani, naye kasikika kwenye album hii ya Ray Vanny. Na kwa nafasi yake pengine alikuwa anaweza kumpata msanii yoyote Tanzania na asichomoe, au sio?
Yeah.
Lakini unaona ameweka wasanii ambao yeye kwa target zake aliona wana impact na kweli wamedeliver kile ambacho alikuwa anakitamani kukipata.
Tukushukuru sana kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na Chris Favors. Asante, endelea kuenjoy na kufuatilia story, makala na vipindi hapa SNS.